94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.
Of course, karibu kwenye Capital S, Capital U, tunamaanisha Sibuka Update, na ni siku poa pia ambao unakaa unatazama ama unafahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwenye dunia au vipi? Mimi naitwa Joco, Jocoda Miswaga. Bwana, leo niko na stori mbili kali ambazo inabidi zikae kwenye akili yako. Sio stori ya kwanza inahusiana na mmoja kati ya washikaji ambao wanaunda kundi la P Square, anamaanisha Peter Okoye. Okoye ametoa somo kwa wasanii upcoming kwa Afrika nzima. Amesema kuwa wasitamani ama kuona ya kuwa muziki wanaofanya wasanii wakubwa ndio umewaingizia kipato kiasi kile, yani ila kuna biashara nyingine nyuma ambao wanafanya mpaka inawaingizia kipato kile. So Peter amesema wasanii ambao wanategemea kuwa wasanii wakubwa, cha kwanza waipende kazi yao, yani wapende ule usanii ambao wenyewe wanafanya. Cha pili, watie juhudi kwenye kile ambacho wanakifanya. Wakifanya kwa moyo, basi inawezekana mziki waja kuwalipa ukawapa magari mazuri, majumba makali na vitu kaa hizo. Hiyo ndio story ya kwanza ambayo nimekusogezea leo kwenye Sibuka Update. Lakini story ya pili ni story ambayo inahusiana na tuzo za BET zinategemewa kufanyika Juni 25 mwaka huu hapa huu. Sasa BET wamezidi kutoa listi ya wasanii wengi ambao wataperform ama watapata bahati ya kuonyesha kile ambacho wanacho kwenye jukwaa la BET msimu huu au vipi? Sasa listi ya wasanii hao walioongezeka ni pamoja na French Montana, ameongezeka Mary J Blige, ameongezeka Swae Lee, ameongezeka Migos, ameongezeka DJ Khaled. Lakini fahamu kuwa listi ya nyuma kulikuwa kuna Chris Brown, kuna Bruno Mars na wasanii wengine wengi. Cha kufanya, endelea kuenjoy na Sibuka Update. Mimi naitwa Joco, Jocoda Miswaga. We killing like nobody's business. Acha mishono iendelee.
94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.